Kuwe na balance baina ya kuutisha huu moyo na baina ya kuutamanisha. Ukizungumzia moto usisahau kuzungumzia na pepo. Sasa leo tuzungumzia ni pepo leo. Wewe ukiingia peponi, niambie kitu gani utatamani kufanya? Wacha nianze mimi, nitakwambia yale ninaweza kufanya, kwa sababu mengine sitoweza kukwambia, ni siri yangu hayo. Hakuna kitu natamani kama kuingia peponi ukawepo na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukawaona na mitume wengine, Musa alayhi salam, Yusuf anisifiwa kwa uzuri, ukamwona baba yetu Adam, mama yetu Hawa, au ukawaona na masahaba ridwanullahi alaihim, Umar bin al-Khattab, Abu Bakar, ukawaona sura zao ndio hawa, ukawaona wake wa mtume wetu Bibi Khadija radhiallahu anha, Bibi Aisha radhiallahu anha, ukawaona na wake zake wengine. Ni jambo ambalo nalitamani sana. Pamoja na hivyo, maswala ya vyakula, kula vyakula vitamu, nyama zilizokuwa tamu na wanawake mahurul ain. Ya Rabbi atujalie na sisi tuingie peponi. Pamoja na hivyo, hakuna kuchoka, kuna maradhi, hakuna kuugua, hakuna tabu, hakuna mashaka, hakuna stresi, hakuna huzuni. Billahi alaik, ni raha tupu za milele daima. Ya Rabbi atujalie na sisi tuwe miongoni mwa hao watu wa peponi kwa rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, Allahumma amin. Niambie ndugu yangu wewe sasa, hebu niambie, ukiingia peponi ndugu yangu utatamani kitu gani?